Mzigo unaanza, tunaonyeshwa mabasi mawili yakiwa njiani. Ndani ya mabasi hayo kuna wanafunzi wengi wa kike ambao wote wanaelekea darasani kwao. Mmoja wao anaitwa Mitsuko ambaye alikuwa mzuri sana kuonekana. Alikuwa akiandika kitu kwenye daftari lake la notisi, ndipo marafiki zake wakaanza kumwambia, "Je, wewe huandika kila wakati, utapata nini kwa kutengeneza notisi za namna hii? Huku angalia, kila mtu anafurahia, mbona wewe hufanyi?" Baada ya kusema hayo, rafiki yake alimnyang'anya daftari lake na kalamu yake ikaanguka chini. Alivyoinama tu ili kuokota kalamu yake, mara tu tunaona kwamba kitu fulani kilikuja kwa kasi sana na kukata mabasi hayo mawili pamoja na wasichana wote katikati. Hii ilisababisha wasichana wote kukatwa katika nusu mbili. Wakati huo huo, Mitsuko alivyoinuka, alishangaa sana kuona kwamba nini kimetokea. Sasa, kwa sababu alikuwa ameinama kuchukua kalamu yake, ndiyo maana alinusurika. Alivyoliona hilo, aliogopa sana na kushuka kwenye basi na kuanza kukimbia. Hapa tunajua kwamba kitu hicho kilichokuwa kikiwakata wote si kingine ila ni hewa tu ambayo ilikuwa inawakata wote. Hewa hii sasa ilianza kumfuata Mitsuko pia. Akiona hili, Mitsuko alianza kupiga kelele na kukimbia haraka sana. Wakati akikimbia, aliwaona wasichana wengine wanne mbele yake na aliwaambia ainame, lakini ilikuwa imechelewa sana. Hewa hiyo iliwakata pia katika nusu mbili, lakini Mitsuko alifanikiwa kumwokoa msichana mmoja. Ndipo waliona wasichana wengine wakiendesha baiskeli ambao walikuwa wakienda mahali fulani. Pia alijaribu kuwaokoa, lakini hewa ilifanya nao vile vile kama ilivyofanya kwa marafiki zake. Na katika kipindi hiki, yule msichana aliyekuwa amemwokoa kutoka kwa kitu hicho kisichoonekana, naye aliuawa. Sasa anaogopa sana na anakimbia huku na kule. Mbele tunaona kwamba wakati Mitsuko anapoenda karibu na mto, anashangaa kuona kwamba tayari kulikuwa na mili mingi ya wafu imetapakaa mtoni, ambayo hewa, yani kitu hicho kisichoonekana, ilikuwa imewakata. Kutoka huko alichukua nguo za mwili wa mmoja wa wafu na kubadili nguo. Katika eneo linalofuata tunaona kwamba Mitsuko amefika shuleni ambapo kuna wanafunzi wengi wa kike. Sare zao zilikuwa tofauti na sare za Mitsuko, ambayo ilimaanisha kwamba hakuwa mwanafunzi wa shule yao. Ndipo msichana mmoja alikuja karibu na Mitsuko na kumwambia, "Mambo, uko vipi?" Kwa hakika huyo msichana alikuwa rafiki yake wa karibu, lakini Mitsuko alimuuliza, "Je, kweli wewe ni rafiki yangu wa karibu?" Kwa sababu hakuwa akielewa chochote kilichokuwa kinatokea kwake. Alikuwa katika mshtuko mkubwa. Hapa tunajua kuwa kwamba Mitsuko na rafiki yake wa karibu wanapendana sana. Ndipo upepo mkali ulipovuma na Mitsuko akaingia ndani ya jengo kwa woga. Rafiki yake wa karibu hakuelewa kinachoendelea. Alimuuliza Mitsuko, "Mbona unatetema sana? Na mbona unaogopa sana? Nini kimekufika?" Ndipo Mitsuko alimwambia rafiki yake wa karibu yote yaliyotokea, jinsi upepo ulivyokuja na kuwakata wanafunzi wote wa shule yake. Rafiki yake alimpeleka karibu na dirisha, akatoa mkono wake nje na kusema, "Angalia, huu ni upepo tu na si chochote kingine." Hapa moyo wa Mitsuko ulipata amani kidogo na alihisi kwamba labda hii inaweza kuwa ndoto yake tu. Baada ya hapo, rafiki yake wa karibu alichukua marafiki wengine wawili na walipanga kufunga darasa. Walipokuwa karibu tu kutoka nje ya darasa, ndipo mwalimu wao alifika na kuwaona, lakini wote wanne walitoroka kutoka huko. Wakikimbia, wote wanne walifika kwenye ziwa. Huko rafiki yake wa karibu wa Mitsuko aliwaambia marafiki zake wawili kuhusu ndoto yake. Ndipo msichana mmoja akasema, inaweza kuwa kweli kama ulimwengu wa kioo ambapo kila kitu kiko kinyume na ulimwengu huu. Kwa bahili alitupa jiwe ziwani na kusema, angalia hapa nimetupa jiwe, lakini inawezekana kwamba katika ulimwengu mwingine sijafanya hivyo. Ndipo ghafla mamba alitoka ziwani na akameza mmoja wa wasichana. Kisha yule msichana akasema, angalia, nilikuwa nimesema kile kinachotokea katika ulimwengu huu hakitokei kabisa katika ulimwengu ule, na kile kinachotokea katika ulimwengu ule hakiwezi kutokea katika ulimwengu huu. Kwa hiyo katika ulimwengu ule mamba alimla, na hapa angalia, yeye yuko salama kabisa. Karibu na ziwa hilo kitanda, yani bed, kilionekana. Wote wanne walichukua mtoo, yani pilo, kutoka kitanda hicho na kuanza kucheza. Ndipo tunaona kutoka mbali wasichana wawili walikuwa wakiwaangalia. Mmoja wa wasichana hao alikuwa amevaa mavazi ya harusi kwa sababu walikuwa wameoana. Baada ya hapo, mmoja wa marafiki alieleza kwamba tunapaswa kufanya kitu ambacho hakiwezekani katika ulimwengu ule, kwa sababu hatima yetu imeandikwa tayari, lakini tunaweza kuibadili. Baada ya hapo, wasichana wote walirudi shuleni na kuingia darasani kwa ajili ya somo linalofuata. Ndipo Mitsuko aliona mtoo umelala karibu naye. Mara tu alivyoinama ili kuchukua mtoo huo, ndipo mwalimu wake akaanza kufyatua risasi darasani kote. Na Mitsuko alivyochukua mtoo na kuangalia juu, wasichana wote wa darasa lake walikuwa wameuawa, na hapa tena alinusurika kama ilivyotokea katika ndoto zake hapo awali.
Mwalimu wa Mitsuko alikuja karibu na Mitsuko na kusema, unawezaje kuthubutu kufunga darasa hili? Ni lazima na wewe ufe. Ndipo wakati huo huo, wasichana wengine wawili walikuja na kujaribu kumwokoa Mitsuko na kutoroka naye, lakini mwalimu mwingine alikuja na kuwaua wasichana wote wawili. Sasa wanafunzi wote waliokuwa wamenusurika, Mitsuko alianza kukimbia nao nje, lakini walimu wote wa shule ile walifungua moto kwa risasi kwa wasichana wote. Sasa hapa, wakati wa risasi, wasichana wote walipotoka nje, hewa iliwakata. Hapa sasa Mitsuko alibaki peke yake tena na alitoroka kutoka hapo akipitia eneo la watu wengi na kuingia kituo cha polisi. Huko alieleza kila kitu. Baada ya kusikiliza hili, yule afisa wa polisi wa kike alimwambia, lakini wewe hujavaa nguo za shule. Na alipoweka kioo mbele yake, Mitsuko aliona kwenye kioo kwamba amebadilika kabisa, na watu hawakuwamuita kwa jina la Mitsuko bali kwa jina lingine. Hapa tunajua kwamba alikuwa karibu kuolewa. Ndipo yule afisa wa polisi alimpeleka kwa ajili ya harusi yake. Akiona hili, watu karibu wote walikuwa wakimpa hongera. Sasa walipompeleka kanisani, rafiki yake wa karibu pia alikuwepo. Mitsuko alimuuliza, nini kinanitokea? Ndipo rafiki yake akamwambia, sasa nyamaza, sasa tuko chini ya udhibiti wa mtu, fanya tu kama ninavyokuambia. Na akisema hivyo, alimvalisha mavazi ya harusi na kumwambia aende huko. Alivyokuwa akiendelea kwa ajili ya sherehe yake ya harusi, wasichana wote huko walikuwa wakimdhihiki. Akiona hili, rafiki yake wa karibu alianza kuwaua wote mmoja mmoja. Baada ya hapo, Mitsuko alipokuwa akisonga mbele, badala ya bwana harusi alisimama sanduku la janaza. Alipofunguliwa janaza hilo, nguruwe mkubwa alitoka. Mitsuko alianza kuogopa sana alivyomuona na alimshambulia kwa chupa iliyobunjika. Baada ya hapo, Mitsuko na rafiki yake wa karibu walitoka nje wakikimbia kutoka kanisani. Hapa kwenye lango wasichana wawili pia walijaribu kuwazuia, lakini rafiki yake wa karibu aliwaua na kutoroka. Mitsuko alikuwa akikimbia upande mwingine kwa sababu sasa alihisi kwamba kitu kibaya sana kinamtokea. Alipoenda mbele na kujiona katika kioo kingine, alijiona amebadilika tena. Sasa mahali pa kwa Mitsuko, mbio zilikuwa zikifanyika, ndipo wasichana wengine walikuja karibu na Mitsuko na kusema, wewe ni mwanarajashi mzuri, mbona umesimama? Mbona hukimbii? Na alipoanza kukimbia, alihisi nguvu nyingi sana ndani yake. Baada ya hapo, Mitsuko alijaribu kwa bidii kushinda mbio. Wakati akikimbia, aliwaona marafiki zake waliokufa kwa kasi. Wakati huo huo, rafiki yake wa karibu pia alifika. Ndipo wote wawili waliona kwamba yule nguruwe na wale wanawake waliokuwa wamewazuia kanisani walikuwa wanakuja kwao. Wakati akikimbia, wasichana wengine walimwambia Mitsuko, ondoka katika ulimwengu huu. Baadaye tunaona kwamba Mitsuko alikimbia na kufika mahali pa kwanza na utumivu. Huko aliona wanafunzi wengine waliovaa sare. Wasichana wote hawa walimwambia Mitsuko kwamba sisi wote tumekufa na tutakuwa pia. Lakini ndipo rafiki yake wa karibu alifika huko na akampiga risasi yule msichana na kumkimbiza Mitsuko kutoka huko. Rafiki yake wa karibu alimwambia Mitsuko atake jina lake kwa sauti kubwa, na Mitsuko alipolitaja jina lake kwa sauti kubwa, wakati huo huo Mitsuko alirudi katika umbo lake halisi. Rafiki yake wa karibu alimwonyesha mkono wake na kusema, tafadhali vuta waya uliounganishwa mkononi mwangu ili niweze kutoka katika ulimwengu huu. Lakini Mitsuko alikuwa na hofu kwamba labda waya huu unaweza kumuua, na kwa sababu Mitsuko alimpenda sana rafiki yake wa karibu, hakutaka kufanya hivyo. Lakini baada ya kumlazimisha sana, alivuta waya wake. Mara tu alipovuta waya, mwili wa rafiki yake wa karibu ulikatika vipande viwili. Na wakati huo huo aliona lango. Alipotoka nje kupitia mlango huo, aliona kwamba sasa ameingia katika ulimwengu wa wanaume. Huko pia mabange yake yalikuwa yamewekwa, ambayo wanabwana wengine walikuwa wakiangalia. Ndipo mbwana mmoja alikuja karibu na Mitsuko na kusema, wewe uko katika siku zijazo. Kusikia hili alipoteza fahamu. Baada ya muda alipozinduka, alipiga hatua mbele. Ndipo aliona mzee akicheza mchezo wa video, na katika mchezo huo Mitsuko alionekana kama yule muhasika ambaye alikuwa ameumbwa sasa. Mzee alivyomwona Mitsuko, alianza kusema, mimi ndiye niliyefanya mchezo huu na mimi ndiye ninayewadhibiti nyinyi. Wewe ulikuwa umeuawa zamani sana, lakini mimi nilichukua DNA yako na kukuuma tena. Mitsuko aliposikia hili na kujua kwamba huu ni mchezo, alihisi kwamba labda bado anaweza kwenda katika ulimwengu wake. Ndipo wakati huo huo, mwanamume mmoja alikuja na kuanza kumuita Mitsuko karibu naye. Ndipo yule mzee alimwambia Mitsuko amalize kiwango chake cha mwisho. Alianza kusonga mbele, ndipo Mitsuko alikumbuka maneno ya rafiki yake kwamba kama tutafanya kitu katika ulimwengu huu ambacho hakitawezekana katika ulimwengu ule, basi utatoka katika mchezo huu. Na kwa hilo alimkabako yule mwanamume na kusema, acha kucheza na sisi. Baada ya kusema hivyo, Mitsuko alichukua fimba ya yule mzee na kujichoma tumboni mwake, ambayo ilisababisha kifo chake. Na hapa tunaona kwamba yule mzee Hakuweza kufikiri kwamba Mitsuko angeweza kufanya kitu kama hicho. Na kwa hili hatima yake ilibadilika kabisa. Alikuwa amekufa katika ulimwengu huu, yani mchezo, lakini katika ulimwengu halisi alikuwa bado hai. Mbele tunaonyeshwa pia kwamba wahusika wengine wa Mitsuko pia walijimaliza kwa sababu moja ama nyingine, na sasa hawakuwa sehemu ya mchezo. Katika eneo linalofuata, Mitsuko anaonyeshwa akilala kwenye eneo lenye theluji, na sasa alikuwa amerejea kwenye ulimwengu wake halisi. Na kwa hili hadithi hii ya changanya kichwa inaishia hapa. Usisahau kuandika next kwenye maoni ili kuona filamu nyingi za maelezo kama haya. Asante kwa kutazama.